Kuna chips alafu kuna chips vumbi za mtaani kwetu hapa kiboko na nusu wewe.
Kwani wewe ulichimba kakuelekeza nani pungasese? Unajua vitamu vinanoga.
Mimi kiboko udugu, malaya mimi tena ananiuliza. Na machimbo magalu magalu.
Yaani ndugu wangu kuzulula.
Mimi mwenzangu ndio maana hiyo mchana sijisumbui kupika na kuja zangu hapa na agiza chips zangu vumbi za 500 kitumbo lumbesa, mambo basi yanakwenda namna hadha.
Ah, una hatari dada. Pambe na vipilipili vimenoga hivyo.
Hata mimi naona. Kizushi mpeleka habari za usiku we. Nilikuwa nataka nikuvunje mgongo. E, muone vile. Yaani wewe bahati yako wewe kafila mwafungo. Umevunjika mkono. Unajisahau kama kuna utani? Unasahau kama kuna utani? Yaani nilikuwa nakuangalia tu pale ukae kizembe tu nikudondoshe hapo. Na chips vumbi zenye zimemwagika na ulipie za chips za watu hapa hakuna mkopo. Kafila mwafungo. Mama Barhau, chukua pesa yako bwana, mimi niondoke. Yuko wapi Barhau jamani? Mama Barhau, pesa yako. Karibu, hiki ndio chumba changu cha biashara.
Mbona nai sana mama mtu vipi sasa? Eh?
Jamani, kitu gani?
Mama mtu naangalia kama shanga mchele, shanga njegere, lazima niziangalie maana ndio wewe vitu vyangu. Lazima naangalie vimo. Maana
Punguza uroho bwana, leo kushebele shebele panya kaloa, mzigo wako mwenyewe unaanza kufa kufa.
lazima niangalie shanga mchele yaliyomo yamo. Unaelewa? Lazima niangalie vitu vipo. Na leo
Unanionaje? Yaani umu tu, umu tu.
nakwambiaje? Nakwambiaje mama mzuri, na leo nikukamata leo. Nataka unipe staili yako. Kama unanidondokea chwa. Vua viatu chap chap tuingie ndani.
Na uongeze maokoto.
Vua viatu vua viatu tuingie ndani tena
Unaongeza maokoto. Isho isha kila mtu afe na chake sasa.
mama mzuri, viatu vangu viko wapi sasa? Eh?
Jamani, sasa wote tupo jela. Unauliza ncha kapita afande nani? Yaani mimi nimeishiwa hapa. Alafu hapa mbona hamna kawaida ya wizi? Hivyo viatu kavichukua nani?
Punga nisikilize, mimi nakujua. Utanitaila nyingi viatu vangu mvifiche ile mali mimi siondoke. Unataka tena ile short tena yani urudi tena wapi? Nipe viatu niburuze.
Oya, yaani kama unafanya janja janja, unataka kunifanya mchezo ya mambo ya kimjini mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Hivyo viatu mnajua utakuwa umefanya michezo wewe mwenyewe ili usinilipe pesa yangu. Mimi nataka changu. Ushanitindua wewe. Muda wa kutotoa sasa.
Sasa Punga, wewe unadai mimi 2000. Viatu vyangu vina thamani ya 25,000. Wewe una akili vizuri? Eh? Kwa mimi nikimbia wewe kwa ajili ya 2000. Eh? Nige viatu vangu niburuze, sitaki kushamba.
Oya, kwanza mimi sijawahi kukopwa, sijawahi kuchunda, uza ule kopesha wale njaa. Nataka maokoto yangu. Mimi kwenye maokoto sitaki kabisa mchezo. Iki chumba hiki mimi nalipia kodi iki chumba changu cha biashara, naomba usinyomshe vinyweleo.
Punga na umeona hapa? Hela sikulipi. Viatu vangu sema umevichukua, tutaonana sasa maisha ukweli.
Tutaonana kwa hapa tuonane, nataka maokoto yangu. Na kufuata huko kwa kijiweni kwako kuja kuonyesha rangi ambazo sio wewe kuziona. Jamani, viatu kavichukua nani lakini mbona mambo meusi lakini mambo ya kwenda. He? Jamani nyie. Hivi si viatu vya danga langu hivi? Kumbe wewe hasidi nukta, wewe ndio ulichukua hivyo viatu. Na nilikuwa najua tu huyo atakuwa mtani. Haya ni yako nitaka mimi nitoke patupu eh. Umefaidika ulichokuwa nakipata, si ndio mtani?
Kwa hiyo unajisaulisha, sio maana yake? Ndio ule usemi tunaosema kwamba mlandizi asahau. Hebu niache. Mlandizi asahau, ila mtu wa maganda anasahau. Wewe ushasahau ulichonitenda eh? Na nimefanya makusudi nikukomeshe. Na sio kuvivaa tu, yani hivi naenda kuviuza bei ya hasara. Yaani naenda kuviuza bei ya 2000, 3000, sio shida zangu. Sasa unakusemaje?
Wewe endelea kunengeneka tu. Ila ukaa utambue ukaa ufahamu. Wewe pana domi Vivian. Yaani wewe si mwana kulitafuta, mimi ndo mwana kulipata. Nakwambiaje mtani? Litakalo kupata na wewe usije ukaanza kufura, ukaanza kuniletea madhira yasiyoeleweka, umenikwatua nafsini.
Maneno ya mkosaji shoga yangu. Alafu huntishi, hundudu, hundada.
Wewe maji ya kunywa umenawia.
Ovyo.
Haya, endelea tu kunifanyia unavyotaka. Ila wewe ujue tu maji ya kunywa wewe umenawia. Na ubaya ubwela. Wewe ukitia maji mimi napasua beseni. Mimi unanifanya mpaka natoka patupu. Asante mtani.
Hivi we mama, upoje lakini wewe? Muone vile kisosi uso wa ngozi wewe. Jana tu nimetoka kukutumia pesa, leo tena nikutumie pesa. Mbona unanifanya mimi kama kitega uchumi wako? Yaani watoto wengine wazazi wao wanaombea mema wapate pesa, wafanye mambo ya msingi, lakini mama wewe ndio umekuwa kichuna, kila siku unanichuna mie. Eh? Kisosi uso wa ngozi mama, nasema nikwambia ukweli. Na una jema we mama, lakini una jema. Hapana bwana, una tabia mbaya, una tabia chafu. Na unikome tena kama nisikilize. Kuna wazazi wa hiari pia nitawapata hata kunapoishi. Haina lazima. Kama ukitaka kunipa radhi wewe nipe tu. Muone vile unaongea kama unasoma hosia.
Wewe punga sasa.
Wewe sio mama yangu.
Wewe hiyo simu ya nani?
Ndio nakwambia unasema tukome wewe mama.
Jamani, si simu yangu hebu. Hebu naomba simu yangu kwanza.
Ndio sitaki tena mama na wewe.
Mungu wangu. Halo. Mama. Mama yangu sio mimi, huyu mimi ni shoga yangu anaitwa Pungasese. Mimi siwezi mama kukwambia maneno kama hayo. Siwezi mama, sasa unalia nini? Pungasese ni nini lakini?
Muongo huyo.
Siwezi mama kukufanyia hivyo, naomba tu unielewe mama yangu.
Mamako naye naomba sana hela jamani.
Mama umeshindwa kuijua hata sauti yangu kweli? Ndio mimi nakaa naye, ni jirani yangu afu mtani wangu.
Nilikwambia mimi.
Naomba unisamehe mama.
Umechambia huko huko. Wale wala mtani.
Halo. Mungu wangu, ukanikatia simu. Pungasese una nini lakini wewe Ibilisi? Mbona umepitiliza, umevuka mipaka jamani mpaka kwa wazazi? Hapana, uso UTANI. Mama pokea simu, mimi sita nifanye kitu gani anielewe. Mamangu haipatikani. Mungu wangu. Pungasese naomba
Pungasese. Punga.
Dada yake. Waliona kwa sita moja kapita hapa anambao hapa ananyolea malaya hapa.
kwanza tusalimiane, umekuja wangu wangu kitu gani?
Kaniibia mbao zangu tatizo ile.
Mimi simjui. Sasa tuna dada anayekaa huko kasuka kimalaya.
Au sio?
Ah.
Baridi.
Kitu gani? Mashengesha anafanyika huko, malizane huko huko. Kuja hadi huko kutuana.
Mahiriha kaondoka. Shogile umeweza bila nguvu. Yule mshamba kama washamba wengine, zipe zipe yule kanasa kwenye ndoana ya mvuvi, nikapita naye zile mbao zile mwanangu Shogile nimemuibia.
Na mbona unajielekeza vibaya Pungasese eh? Unajua vitu vingine vyote vya kuiba mpaka ukaibe mbao. Au unajidhalilisha wewe dada, mpaka kama mwanaume kitu gani?
Maisha ya mjini yanahitaji ugaigai, wewe unaishi kizembe. Kuna mteja nishampata alikuwa anataka mbao mbili zile, sio akatengenezee choo, sio kitu gani. Udogo mimi nachojua tu hapa naenda kujipatia maokoto. Umeweza bila nguvu.
Sasa nisikize nikwambie, yani sio kama nimeweza bila nguvu. Na mimi nimefanya hivyo na maana yangu, si unanielewa, kifaa cha mtu chake. Hizo mbao mimi nazijua. Za kupalia nini mabati juu na ninajua mpaka bei yake. Kwa hapo tunagawana pasu kwa pasu. Nibie mbao moja baki na mbao moja. Habari ndio hiyo. Mimi naficha siri hapa hapana. Na ule blaza hajafika hata mbali. Na kisanua sasa hivi utaujua.
Ha? Wewe unaletea session gani hizo za ovyo? Kazi niifanye mie, wewe utake maokoto. Wewe umekuwa nani? Uliniajiri nikufanyie kazi? Hasidi huyu jamani, nyie wewe kama mchawi. Wewe upoje?
Kwa hiyo we kaka, wewe subiri.
Hilo ndio la kuku.
Njoo! Kaka yangu hujafika hata mbali, njoo chukua mbao zako. Hebu niache huko, hebu nipishe. Huyu hapa mbao zako anazo, si unamjua?
Nani jamani nani?
Na ngoja akakuletee mbao zako.
Tuzungumze mambo ya leo.
Wapi?
Mbao si.
Ngoja mbao zako hizi hapa. Twende wapi?
Wapi?
Hizi hapa mbao zako, mpe mbao zake.
Mbao zako hizi.
Mpe mbao zake mwizi.
Mwanamke mzima unakuwa mwizi kama hujafunzwa kitu gani?
Mpe mbao zake.
Ovyo, na dakika ziki na njaa.
Chukua mbao zako.
Mbona chukua mbao zangu kwanza?
Mbona mambo
Mbona chukua mbao zangu kwa nini? Chukua mbao zangu kwa nini?
mambo ya kuzungumza tu lakini.
Eh? Njoo tuzungumze, njoo tuongee.
Basi chukua sogee.
Njoo kwanza.
Mlekete mbao hizo.
Piga.
Njoo tuongee kwanza.
Mimi naenda kubakwa huko.
Huko. Nikisikia ngine hata kumbaka na kumbaka. Itani ushenzi mimi. Tugane mbao moja moja yanakutoka maneno kama umeiba kitu gani?
Raha utani una karaha yake. Ehe, yani ufadhili bedula ulifanyia sijautegemea kabisa. Rudisha hapo kipoago yuko tena ukae kwa utuo. Ehe, umejisikiaje ulivyonifanyia? Sawa, mimi leo nimeenda huko nishabakwa, ila mimi mwezio ukao utambua ukao fahamu. Iki kitumbua hiki ni sawa kama nilikuwa nafanya mazoezi tu. Walikuwa kama wananisafisha safisha tu magonjwa niliokuwa nayo viutia sugu, wala hujanikomoa, si umetaka mimi kilichokunikuta nishabakwa.
Yaani kwanza nimejisikia raha. Hicho ndio nilichokuwa nataka nikisikie kwenye masikio yangu. Tena mbona umekubaka kidogo?
Yaani nitakarudi hivi. Hata midamu na kuchuruzika chini. Wamekubaka wewe? Unaongea kabisa unaniwekea kisauti chako unanipandishia umebakwa wewe. Umebakwa mimi nafanya mazoezi. Ovyo. Bwana mimi na mambo yangu.
Muone vile alivyokuwa na uso mrefu kaka shatama chicha. Yaani wewe unaendelea kubwabwaja eh. Nashukuru mtani kwa kilichokifanyia. Mimi nishabakwa, hiyo ndo furaha yako. Na eti unasema kabisa oh, walikuwa wananifanyisha sijui mazoezi. Wewe juu huko nimekutana na watu wangapi? Mimi nimepigwa mtungo kwa alafu anabwabwaja kitu gani wewe?
Sasa mimi nikusaidieje shoga yangu eh? Na huu ndo UTANI. Na raha ya UTANI lazima makasiriko yawepo. Yaani eka eka. Hebu niache mimi na danga yangu namsubiri.
Hebu rudisha kipoago hapa muangalie vile ziwa lake lilivyomshuka chini kaso kusilotoa mchanga.
Kitu gani?
Kitu gani anyosonyo?
Sasa unanishika nini na ulipo na janaba kitu gani?
Hebu acha kubwaja wewe.
Sipendi. Naomba unachopunga sasa sitaki shari na wewe, umenisikia? Mdudu shari namwepusha.
Ila wewe wenye ulenga kiukweli huko nilipotoka mjua kunisugua jamani. Ah, twende kanichemshie maji ya moto. Ndio UTANI tena nitafanya.
Yaani nacho kwenda kutafuta hela kuingizana kuchemsha maji ya moto. Wewe kweli una wazimu.
Utaenda kunichemshia maji ya moto kwa nini ndio uliowataka unichomesha?
Punga sasa.
Ulituma unichomeshe kitu gani?
Kitu gani bwana, hebu niache. Bwana punga sasa nini?
Twende kanichemshie maji bwana.
Punga sese, punga.
Punga sese. Hebu njoo kwanza shoga yangu.
Jamani kitu gani?
Kitu gani vipi jamani, funguo sioni. Sasa unakaza na kwenda nyumbani haraka haraka wakati funguo imepotea.
Sasa hiyo funguo yako mimi ndio unanipa gani kushikie? Nicheke mimi banda mazangu sieskafeli. Mlango ni wa kwako. Unaniulizaje mimi kuhusu funguo yako jamani?
Lakini pale mbona kama nilikukabidhi punga sese?
Ulinikabidhi saa ngapi ulinikabidhi hiyo funguo yako?
Basi naomba unisindikize, itakuwa nimeangusha njiani.
Wewe zipe zipe toleo la mwisho eh.
Sasa funguo itakuwa wapi?
Kitu gani? Maji yashamwagika tena hazoleki. Cha kufanya hapa kama ushapoteza hiyo funguo, kachongeshe funguo nyingine mpya. Eh bwana mimi niacheke bwana.
Hebu Mungu wangu, basi twende basi huku tukaangalie njiani, labda hata tutakuta njiani punga sese. Mimi nafanya nini hapa? Siwezi kuvunja ule mlango wa ule mama.
Muone anavyokufa kufa. Nimejua kukutia pressure ya shamba. Sasa mimi nirudi kutafuta funguo, mimi funguo ya kwangu. Jamani wewe wa ovyo eh. Emshikaga bwana kifunguo chako. Funguo nilichukua mimi, nilikuwa nataka tu nikuzungusha hivi uzurule kama Vasco da Gama, chukua takataka yako.
Wewe ukoje lakini?
UTANI? Kwani hujui kama ni UTANI?
Ndio kila sehemu. Vitu vingine unajua vya kijinga unaweza kupelekea mtu akakupiga yani kama yani wewe.
Mwewe kunguru wewe umefanya mimi nimebakwa.
Tuondoke nyumbani, mimi huku tena mimi siendi. Safari shengi ya Kigundu. Funguo kwa
Na lemba lako ulokuwa unashindia vidonda vya utosi.
ila umejua kunitia jamba jamba, umejua kunitia pressure ya matako.
Pressure ya makalio hiyo ya nyosonyo, pressure ya makalio hiyo kwio. Wewe umetembea.
Punga nawe nosopunga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta.